Hapana, sio hivyo mwanangu, hela bado sijapata, lakini nikipata nitamletea mamako hela yake mwanangu.
Nikuulize swali.
Niulize.
Hivi mmeo anajua kama unacheza mchezo?
Hajui, na hata ukikutana naye naomba usimwambie, usimwambie kabisa mwanangu, nakuomba.
Nisimwambie? Ndio maana anashinda hela kulipa.
Lakini
Sasa nakwambia hivi, kesho saa 3 asubuhi leta hela ya mamangu. Bila hivyo mme wako atalijua hili. Yaani akakatoto kanajidai sana kila sehemu.
Sijui kichawi hata shule kiipo hivyo kinajiamini.
Hebu tuondoke. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Samahani, naweza nikakuuliza swali?
Ulize.
Hivi unajua kama mkeo anacheza vikoba?
Anacheza vikoba?
Ndiyo. Kumbe hujui, ndio maana anashinda hela kulipa. Sasa kesho saa 3 asubuhi mwambie tena umkabidhi hela atuletee hela yetu ya kikoba. Ole wake asipolipa.
Mama hiki.
Abe mume wangu.
Mza hapo.
Safi mume wangu zoko.
Mama hiki, kuna kitu unanificha eh?
Kitu gani tena mume wangu?
Hivi haya mambo ya mikopo, si mikoba, si mambo ya vijumbe, umeanza lini?
Sio kweli mume wangu. Mbona mimi sichezi mchezo?
Sio kweli?
Ndio.
Huyu mtoto mdogo na ananisimamisha barabarani anaongea tantalila mke wako, mambo ya vikoba, si hela rejeshi. Wewe huoni kama ni aibu? Kwa nini unakuwa hivyo?
Basi naomba nisamehe mume wangu.
Nikusamee nini wakati unanizalilisha? Uli wewe hapa?
Mume wangu nisamehe.
Ah, wewe hauli? Hauvai?
Navaa.
Sasa kitu gani unachokosa wewe kwangu? Hebu nifuate.
Ndio kijumbe basi. Mpaka saa hizi hajatokea. Tumepatana tutakutana saa 11. Sasa hivi saa 11:30 hii nakimbilia saa 12. Jitu halijatokea.
Shida yule anadharau. Na mimi nilishasema yule tumtoeni kwenye ukijumbe.
Bora mngenipa mimi, mimi naambia naombeni kijumbe, naombeni kijumbe, mmenifitinia mkampa yule. Mwenzenu kazila zote.
Huyo naye. Kwanza shoga yangu nasikia lango ya mchezo na wewe.
Muongo mnafiki. 60,000 ile pale nimelipa 53,000.
Huyu naye.
Kwa hiyo nadaiwa 7,000 tu. Upo dada?
Mbona kijumbe kila nikimpata ananiambia hela yako. Hela yako na mama hiki, hela yako na mama hiki.
Ni mgombanishi.
Yaani yule fisadi mkubwa kabisa.
Mgombanishi kama nini?
Nikwambie.
Shikamoo.
Marahaba.
Mamangu leo anajisikia vibaya, kwa kaniambia nije kumwakilisha.
Makubwa kidole leo kimeingia chao.
Yaani yeye kututumia mtoto mdogo kama huyu. Hivi jamani ndio nini?
Siliwaambia kwamba atakuja yule mama.
Nini huko?
Eti kama daftari kabisa mkononi.
Huko huko.
Babu wewe. Kweli ni mtu ambaye anatutumia mtoto sisi?
Uhakika nitakuja kuutoa.
Hatukubali. Ah ah, tuondoke na mkeka ututoe.
Naekea pale mlangoni. Huko huko.
Hebu fanyeni haraka tumfuate bwana yeye. Haya nisikie vizuri maana la sivyo hela yako nitakupunguza mwenzangu. Aka.
Tuliaga bwana. Nywele zenyewe zinanuka kama nini? Sijui hujaziosha hizi.
Zinanuka.
Sasa. We.
Wewe nywele zangu umeziosha jana, leo ndo anasuka zinanuka nini?
Tena we muongo toka hapa eh.
Basi takuwa ni joto la dai hilo shoga yangu. Nimesahau kupombe.
Eta umbea.
Ule mtoto wa mjumbe unamjua?
Namjua vizuri sana. Amefanyaje?
Si alikuwa kaekwa ndani? Shoga yangu katoroka.
Katoroka.
Katoroka na mwanaume.
Jamani watoto wa sasa hivi wameshindikana.
Ndio hivyo akakimbia na mwanaume shoga yangu. Wazazi wake wanamtafuta hatari.
Jamani tangia lini?
Wewe vipi wanakuja kina nani?
Ambao unawachezesha vikoba.
Kwanza subiri.
Mungu wangu, hii si daftari langu la ukijumbe. Haya umetoka wapi na?
Nilienda kukuwakilisha.
Nilikutuma? Alafu mtoto kwa nini usikii wewe?
Mama, sasa endelea kukaa, ngoja aje.
He?
Odi! Wanajiita mgonjwa, odi!
Odi!
Ni mgonjwa wakati kalala anatusikia.
Sina maana kuja kusema kwamba mgonjwa.
Ana ugonjwa gani huyu?
Mgonjwa odi!
Odi!
Au kazidiwa mwenzetu kwa marehemu ndani.
Hata hajazidiwa anatusikia vizuri ila tutakutana naye njiani.
Sasa sikia nikwambie.
Tutakutana naye njiani.
Nisikilize kwa makini. Mimi najua uko ndani. Jifungie hivyo hivyo na bado.
Tena anakula hela za watu, anajichubua, anavaa nguo nzuri eti mume mume.
Tutarudi.
Kumbe sio mume wake, mume wake kaachana naye muda tu. Anaishi mwenyewe kwa sababu anaishi kwa sababu ya hela za watu.
Tuondoke.
Hodi!
Mke wa mtu ni sumu, mume wa mtu maziwa. Mke wa mtu ni sumu, mume wa mtu maziwa.
Hey. Sumu tena? Sasa sumu imetoka wapi tena jamani mpenzi wangu?
Si nyimbo tu nyimbo.
Sitaki bwana ya sumu.
Si nyimbo tu.
Ah bwana sitaki.
Sio hivyo bwana, mbona una wivu?
Mambo ya sumu tena nakuja vipi?
Lakini sio niko na wewe.
Sawa.
Nakupenda sana. Ana shida yako nini?
Msachi yako tena na hofu.
Kitanda na niambie shida.
Baby. Nataka la kusuka, angalia mzungu kichwani. Tupo ovyo.
Mimi najua umetoka msibani.
Ah, unacheka.
Na basi. Basi.
Bye.
Ah.
Wewe unani? Wewe unani?
Hebu mwacha.
Wewe nani? Wewe vipi? Wewe nani?
Hebu subiri kwanza basi.
Wewe. Nakuuliza wewe nani?
Mama hiki wewe unaona mimi nimekaa naye nini?
Huyo nani nakuuliza? Wewe nyumbani huache hela kula afu unakuja una watu majibu zako.
Asa nishakwambia achana naye. Wewe si nimekutana naye mimi, hebu nisikize, hebu twende nyumbani.
Wewe malaya.
Twende nyumbani basi.
Wewe malaya wewe. Yaani nyumbani huache hela kula
Kila nikwambie.
Hebu ngoja nisikize basi mama hiki, unagombana nini sasa?
unakuja wewe nauliza. Kwani nikuuliza nini?
Hebu nisikize mimi basi. Wewe unakuja kwangu, unajua ni nani yangu.
Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani nakuuliza?
Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani mama hiki, nitakupiga wewe, nitakupiga mama.
Alafu wewe hebu mchunge mume wako nyumbani.
Tuondoke nyumbani Mike.
Tena toka hapa wewe.
Hebu wewe, hebu tuondoke. Mike nini? Hebu nakwambia twende nyumbani. Hebu twende nyumbani.
Nyo, mtoshelezi mume wako ndio maana nimemchukua.
Tena ukome kabisa.
Nenda huko.
Tena
Manema. Manema. We Manema. Hebu fanya haraka.
Shikamoo mama.
Sihitaji salamu zako. Nahitaji pesa yangu.
Pesa yako nitakupatia. Naomba siku mbili tu mimi pesa yako nitakupatia.
Usiniambie hizo habari. Nisikize nikwambie, nyumba mimi kwa ajili ya biashara, si kwa ajili ya tu kabure. Kama unashindwa kudanga msichana mzima wewe.
Mama yangu.
Kadange mimi nipe kodi yangu. Na tuhitaji pesa.
Mama, naomba siku mbili tu mimi pesa yako nitakuletea.
Nisikize nikwambie, nishakuvumilia sana. Miezi mingapi umekaa bure na kuachia. Sihitaji siku mbili, nishachoka kukuvumilia. Naondoka, ila kaa ukijua jioni na timba hapa. Pesa mama. Kwa nchi.
Ni mdodo mami wa ni mdodo awa ni mdodo awa ni mdodo mami mdodo ni mdodo awa ni mdodo bibi harusi mdodo.
Ah, mama na umenikumbusha mbali huo wimbo.